Tunawasalimu nyinyi nyote ambao mnatufuata toka pande zote za dunia. Tuko hapa ili tuchangie neno la Mungu ambalo Mungu ametia rohoni mwangu kuchano hii ambayo tuko tunatumikisha siku hizi. Neno ambalo tutazungumza leo tutalisoma hapa katika Mambo ya Pili ya Nyakati sura 7 mstari wa 12 hadi wa 13. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha dhambi zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Amen. Wapendwa, katika neno hili tuko na neno kubwa ambalo linasema faida ya kuomba maombi ambayo yanageuza vitu vibaya kuwa vitu vizuri. Mnajua hata kwa mambo ya kawaida, kitu ambacho hakina faida hauwezi kifanya. Hata wafanyabiashara hawawezi kuendelesha kazi yao ya kufanya biashara kama hawana faida. Ndio sababu na sisi katika neno hili tunaombwa kusikia neno hili vizuri, na Mungu wa mbinguni atuwezeshe kufanyia kazi jambo hili ili tuweze kuomba maombi ambayo yanageuza vitu vibaya kuwa vitu vizuri. Neno hili nakutakia mpendwa, Mungu akuwezeshe uombe maombi ambayo yatageuza vitu vibaya kuwa vizuri. Kila Mkristo ambaye anaenda mbinguni ni lazima aombe maombi ambayo yanageuza vitu vibaya kuwa vitu vizuri. Kwa nini? Sababu ya kwanza, watu wengi wanaomba na wanapenda kuomba kabisa, lakini matokeo, ukifuata matokeo yao unakuta ni matokeo mabaya. Ukifuata matunda yao unakuta ni matunda mabaya. Na watu wanaomba, lakini vitu vibaya vinaendelea. Hata nyumba za wengi zinabomoka, na miongoni mwao wale waombaji unakuta kabisa wanafanya zile zambi. Ndio sababu najiuliza, watu wanaomba Lakini mabaya yanaongezeka. Pale unakuta kabisa kuko kitu ambacho unapashwa kufuata na kumwambia Mungu, mimi niwezeshe niombe maombi ambayo yako na faida, yanaweza kubadilisha vitu au kugeuza vitu. Ni kwa njia ile ninawatakia kufuata. Niko Mungu amenionyesha au amenifunulia nguzo ine za muombaji ambaye anahitajika mbele za Mungu, za muombaji ambaye anapashwa kutumika pamoja na Mungu na kugeuza mambo, sababu dunia hii inajaa mabaya mengi. Nguzo ya kwanza ya muombaji ambaye anapashwa kugeuza vitu ni nguzo ambayo inaitwa kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaonekana ya kwamba watu wengi siku hizi wanaomba lakini hawana unyenyekevu. Hata Mungu akimubariki na kumupa vipawa, wengine wanaanza kuviuzisha. Anasema nitakuombea, lakini utanipa pesa fulani. Unajiuliza, je, kipawa hiki ni chake? Mnakumbuka hata Yesu mwenyewe alisema, mlipewa kwa bure na nyie mnapashwa kupana kutoa kwa bure. Kama Mungu atakubariki, atakubariki kwa njia nyingi zingine, au atatumikisha mtu, lakini usigombanie kulipiwa na mtu kupitia kipawa Mungu alikupa. Na vile vinafanya watu wapande, watu hawana unyenyekevu kupitia kazi ya Mungu Mungu aliwapa. Nguzo hii inahitajika mpendwa kwako, sababu Mungu anasema ukipanda atakushusha, lakini ukinyenyekea atakupandisha yeye mwenyewe kwa wakati wake. Mnajua ya kwamba hata shetani alitupwa duniani kupitia dhambi hii ambayo alifanya, akakataa kunyenyekea mbinguni, wakamtupa. Ndio sababu nakutakia wewe siku ambazo utamaliza, Mungu akuwezeshe ili uweze kuwa na nguzo hii ya kunyenyekea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna nguzo ya pili. Nguzo ya pili ni nguzo ambayo inaitwa kuomba. Wapendwa, kama hatuna muda wa kuomba, ni vigumu kugeuza mambo, sababu hata Yesu mwenyewe alisaidiwa kupitia maombi. Mnakumbuka ya kwamba alikuwa anashinda, iko anafundisha watu, iko anafukuza mapepo, lakini usiku alikuwa anapanda mlima na kwenda kuomba, na hili lilimsaidia kuweza kugeuza vitu. Hata wa mababu zetu tunaona ya kwamba jinsi tumesoma, tumeona hata Sulemani alipanda mlima na akaenda kuomba. Alipoenda kuomba ndipo Mungu alisema pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe mpendwa, unapaswa kupenda maombi na uyafanye kuwa kazi. Si kuyapenda tu, uyafanye kuwa kazi, sababu kuna tofauti ya kuomba. Kila Mkristo anaomba, lakini kuko Wakristo walifanya maombi kuwa kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ukiyafanya kuwa kazi itakusaidia na itageuza mambo mengi katika maisha yako ya kiroho na maisha yako ya kimwili.
Nguzo ya tatu ni kuomba maombi uko na shabaha ya kuona uso wa Bwana. Amen. Ni kusema Mungu anataka uombe, lakini usiombe kusudi uonyeshe watu kwamba we unajua kuomba sana. Usiombe kusudi kiongozi wako ajue ya kwamba unaomba sana. Usiombe kusudi watu waweze kukupigia mikono, bali uombe uko na shabaha ya kuona uso wa Bwana. Ukiomba uko na shabaha ya kuona uso wa Bwana, Mungu atajifunua kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaonekana ya kwamba wakati Musa alienda kuomba, alimwambia Mungu, ninataka unionyeshe uso wako. Mungu akamwambia hivyo, akasema, kuona uso wangu na unavaa mwili haiko kitu rahisi, lakini hivi ulibarikiwa nikakujua jina na chenye umesema nitakifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie tuwe na nguzo hii ya kuomba, lakini tuko na shabaha ya kuona uso wa Bwana. Na kutakia Mungu akuwezeshe uone uso wake kwa mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguzo ya nne na ni nguzo ya mwisho ni nguzo ambayo inaitwa kugeuka. Kugeuka au kuacha dhambi. Watu wengi wapendwa, wanaomba lakini hawajaacha dhambi. Watu wanaomba lakini hawajageuka. Kwa mambo mengine naweza kusema kugeuka ni neno ambalo linatoka katika neno ya Kigiriki linaitwa metanoia. Metanoia ni kusema, nitapana mfano, unaweza kwenda sokoni. Kama unaenda sokoni, ukifika njiani unakumbuka ya kwamba ulisahau pesa nyumbani. Pale hautaendelea kwenda sokoni, utageuka urudi nyumbani kukamata pesa zako. Pale ndio tunatumikisha neno metanoia au kugeuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kusema na wewe ndugu, Mungu anakuomba kugeuka. Kugeuka, uko mwanaume lakini ijapo naenda kuomba lakini hujageuka. Mtaona wengi ana mke lakini hatalizika na mke wake. Sababu gani? Hajageuka. Mtaona wengi wana vitu lakini wanaiba. Maana yake ni kusema japo wanaomba lakini hawajageuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtaona wanawake nao wana nyumba lakini hawalizike na nyumba zao. Mungu aliwapatia vitu lakini hawalizike na vile vitu. Ndio sababu wengi unakuta wako wanagombana, wako wanafanya mambo, wakifika hata sokoni unakuta unajiuliza, huyu ni Mkristo au ni mpagani? Mungu atuwezeshe wapendwa. Mnaona vijana wengi wa kike na wa kiume, nao ukimuona kanisani, ukimuona iko naimba, unaweza kusema huyu ni malaika, lakini umuone nje, umuone nje, wengi wanashinda katika kazi mbaya hizi matelefone, wako wanaangalia mapornografi, wako wanafanya dhambi mbalimbali. Hapa inaonekana ya kwamba ijapo watu wanaenda kuomba, lakini wengi hawajageuka. Mungu atuwezeshe wapendwa, ili tuombe, lakini Na tulishageuka, tulishazaliwa mara ya pili, na majina yetu Mungu ayaandike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu, kufuatana na neno tumesoma, Sulemani akaambiwa kama akifanya kazi hii akiwa na nguzo hizi ile tumesoma. Ya kwanza, watu anasema watu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea, kisha kunyenyekea wanafanya kazi kuwa maombi, maombi kuwa kazi, kisha kuomba wanaomba wako na shabaha ya kuona uso wa Bwana. Ya nne, wanageuka, maana yake wanaacha dhambi zao. Mungu amelapa, amesema hatafanya kazi ingine bila kusaidia hawa watu. Anasema atafanya vitu viwili, fuata mzuri. Kitu cha kwanza anasema nitawasamehe dhambi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaona siku hizi watu wengi hata wakifika mu maombi, hata wakifika kanisani, wanaanza kutabiriwa baraka, wanaanza kutabiriwa baraka. Unabarikiwa, unaenda Bulaya, unabarikiwa, unapata nyumba, unabarikiwa, unapata watoto, unabarikiwa. Lakini ukifuata wale watu ambao wanaambiwa zile baraka, unakuta ni wenye zambi wa kueneza kondisio. Ninajua ya kwamba Mungu anabariki mtu, lakini kitu Mungu anataka kuanza ni kusamehe mtu zambi zake. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kusema Mungu anataka kwanza akusamehe zambi, kisha kusamehe wa zambi, anasema neno la pili, nitaponya nchi yenu. Maana yake nitajibu na mahitaji mengine. Mungu atuwezeshe wapendwa kugeuka. Mungu atuwezeshe wapendwa kuacha zambi na kusamehewa zambi, kisha kusamehewa zambi tuwe baraka, hata nchi yetu ipone kupitia maombi yetu, hata watoto wetu wapone kupitia maombi yetu, hata waume zetu na wake zetu wabarikiwe kupitia maombi zetu. Mungu awabariki na abariki neno kwa jina la Yesu Kristo, amena. Tuombe.